Ndio, kwa jina najitetea tu Ali Gimalith, tunapasha mahabari kwenye hiyo napitika huku na kule. Kwa zaidi zaidi tunatumika na CNI kwa kupasha habari. Habari ya mbio mbio ya kwanja inaleta shida, bila shida tuweza kuwa na kupasha habari yenyewe unapitika kwa camp ama pembeni pembeni kwenye watu wetu iko napata mashida. Kwa ajili ya watu ndio tunaishi vile na kwa ajili ya watu tunatumika. Sa shida ya kwanja tunaona watu ya community wanahitaji mai. Anasema mai iko ya nusu sana, mai pana tosha, mai pana saidia. Wanakunya mai ya matope, wanakata shimu, kisha wanateka maji ndani kwa kukunya mai iko mchafu sana. Ya pili, karibu leo watu naishi miaka 3 iko naenda na nusu. Shida yenye inaleta huko nasikia mtu saishi hapa miaka 3 wanasema takia hapa program inakamata. Hii inaomba mtu atoke tangia hapa uende leta fazi nyingine ama siku fulani ipatikana wewe pana hapo unatoka. Maulizo wanauliza. Mtu mwingine anauliza sasa wanasema tutoke, tutatoka tutaenda wapi? Mimi nasema hapana. Hii yote mpangilio ya wakubwa. Lakini wanalia ya kama mtu kitoka anabomoa nyumba bash ataenda yenga wapi tena ingine? Ale bash atarudia tena kunyumba tena na iko bash isha kufa tayari. Government ya Uganda pana ruhusiwa na mtu yoyote aenda kata miti kwa forest ajenge nyumba yake ama afanye business ama nini nini. Miti iko ya government iko inachungiwa. Sasa wakipata kule wa ranger atakuwa mgeni ya nani? Kule mapori akose wanapiga, wanaua, tayari walishaua wengine wele. Sasa atakuwa mgeni ya nani? Tena wako nasema batoke tangia pale, program nakamata pale. Na pale pana yeye peke peke anatoka kwa Kongo ama anatoka fazi kuichi yenyewe alikuwa ndani, anafika kwa Uganda. Kisha wakati anafika kwa Uganda anakuwa anahitaji ya kama mi peke peke mtenda kala fazi fulani, ni OPM. OPM tu na agronome yake wanaleta fazi kwake. Wewe ukale hapo. Tena kesho wanasema hapo program nakamata, kwa nini unapatikana hapa? Sasa yeye peke peke atapatikana? Bo, ile jibu ilikuwa nguvu kwa kurudisha. Sasa tunakuya tu na kuruhusu tufike kwa kupeleka kwa ripoti kama itaweza kuwa namna gani. Ile kwa mashida yenye iko masiku hizi kwa ngambo ya Maratatu village Karoinda, ile mambo iko napitika zaidi zaidi. Kwa ya kufuatilia ingine, tuko naona wandugu wetu wanakatala pikipiki, wanasema njala inakuwa sana kwa hao. Watakula nini kama wanakatala kubebana business ya mbali na ile pana? Sasa wakisema abebe mzigo, ile mzigo ya mtu atasa beba mzigo apeleke kwenye pana hiyo, kama atasa peleka fazi fulani, kama anapotea na ile mzigo tena toka kule arudie tena mzigo, inafika loss kwake. Wapime kuwasaidia zaidi, wapime kuishi namna gani wataweza kuishi. Maisha ya masiku hizi inakuwa ya nguvu sana, ipana tosha, ipana saidia. Kukula inakuwa na kazi kabisa, kukula inakuwa nguvu sana. Wapime kusaidia hivi batoza kukula namna gani, inaleta njala kutumbu. Kwa mpokero watu wengine wanauliza kwa nini mbona leo anafika kwenda kwa UNHCR, kesho anafika kwenda kwa UNHCR, kesho kutu ona OPM. Kila wakati anaona OPM, anaona UNHCR, yeye pana pata usaidizi ya mzuri. Kila siku hajarudiaka, wenzake wanapokea kwa laini, anaenda pokea, anarudia, anapokea, anarudia. Yeye kila siku hajapokeaka tu na shida shida. Kusema shida inaletana tu kwake, wapima kusaidia kuverify kadi yabo mzuri hivi kusudi apate kitu mzuri gizi benzake asiteseka kwa roho. Ile ni mwanzo yake ya kuteseka. Wapime kusaidia. Na ya pili tunasabu kidogo kurudia, tunataka rudia jua kuhusu ile program ya kutosha watu, wao wanasema watoshe watu wanyang'anye kama ploti nini kazi inabakia. Mimi napima kuongea kuhusu pale. Wanasema walikimbia kutoka Kongo, wengine kimbia toka kuichi hapo walikuwa ndani, wanafika hapa Uganda. Tena waendelee tena kutosha yeye pale. Inaonekana kama yeye ngali tu kukimbia mbio. Yeye ngali na hali ya ukimbizi tena tena tu. Heri afanye safari yake aende kama puisho pana, kama wanataka kutosha yeye, heri walete la nyumba ya mpya kwake, yeye fika tu aingie ndani. Kusudi yeye pana nguvu tena atakuendelea kuenga nyumba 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 hapa aenge, kesho kule aenge, kesho kutu huko aenge.
Aisha yenga kwa mara moja kwa nguvu yake, anaanza fanya maisha kulinda maisha yake na familia yake na watoto tena, kisha wasema toka tangia hapa na ushazoea hapa, inakuwa kazi ya kigeni kufundisha kama mtoto anafundisha kutembea. Aksati na mabari ingine ya kuongeza kuna ile tu mambo. Program ya leo kwa siku ya tatu tunapima kupokea aksati.